Haligeni mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye biashara tutakuwa na Miriam Raponi, kwenye michezo tutakuwa na Habili Mei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango awataka wazalishaji wa viwanda kuongeza wigo wa uwekezaji katika viwanda vya kimkakati. Benki ya Taifa ya Biashara yatarajiwa kutoa bima za afya na magari kwa watakaofungua akaunti na kuweka amana kupitia benki hiyo. Na katika habari za kimataifa, Trump aanza kufanya uteuzi wa kwanza wa baraza la mawaziri.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanze na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa wazalishaji wa viwandani kuongeza wigo wa uwekezaji katika viwanda mbalimbali vya kimkakati vinavyozalisha bidhaa za kati, hususan vile vinavyozalisha ajira kwa wingi, kuchochea ubunifu, tija na vyenye uhusiano mkubwa na sekta nyingine. Taarifa iliandaliwa na Ellen Manyangu, inasoma studio na Nezia Masinde.
Makamu wa Rais ametoa rai hiyo wakati wa hafla ya utoaji tuzo za rais za mwaka kwa wazalishaji bora iliyofanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, na kusema kwa sasa viwanda vinafanya vizuri kiasi katika uzalishaji bidhaa za walaji, vinywaji, vyakula, bidhaa za ujenzi, ingawa bado vinategemea sehemu kubwa ya malighafi zake kutoka nje.
Natoa wito kwa wazalishaji wa bidhaa viwandani na sekta binafsi kwa ujumla kufanya jitihada za makusudi kutumia nguvu kazi kubwa ya vijana tulionayo. Na ninashauri pamoja na mambo mengine, muanze kwa kuwapatia vijana fursa zaidi za mafunzo ya vitendo kazini, internships na field attachments, ili waweze kuongeza ujuzi wao. Lakini pia naamini sekta ya viwanda inaweza ikawadhamini baadhi ya vijana wetu. Aidha, serikali kwa upande wake imeanza kufanya mageuzi makubwa ya mitaala katika ngazi mbalimbali za elimu na mafunzo ya amali ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko la ajira, mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na kiteknolojia.
Makamu wa Rais amesisitiza umuhimu wa shirikisho la viwanda nchini CTI kubainisha sekta ndogo na viwanda zinavyokuwa haraka ambavyo tayari vimefanikiwa kujipenyeza katika masoko ya kikanda na kimataifa ili kubaini nini kinachohitajika kushughulikiwa na sekta binafsi, serikali ama kwa ubia ili kuviwezesha viwanda hivyo viweze kuongeza tija. Aidha, amewasihi wenye viwanda kubuni mikakati ya kujihami dhidi ya athari zinazotokana na dhoruba katika uchumi wa dunia pamoja na kuchukua hatua zaidi kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za uzalishaji wao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la viwanda nchini Paul Makanza ameishukuru serikali kwa kutatua changamoto zinazowakabili wazalishaji wa viwandani.
Kuwa ni mfumo rafiki wa kodi, na kuundwa kwa Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi ni hatua kubwa, ni hatua ambayo sisi wanachama wa CTI tumeifurahia sana, kwa sababu mambo ya kodi ilikuwa ni kilio kikubwa. Kuanzishwa kwa ofisi ya Tax Ombudsman nayo ni hatua nzuri, na tunashukuru serikali kwa hili. Na mtakumbuka mwaka jana pia tulitoa ombi la ETS, Electronic Tax Stamps, kupunguzwa kwa sababu bei ilikuwa kubwa. Hatua zimechukuliwa, ingawaje bei bado ni kubwa, lakini zimepunguzwa.
Nikushukuru sana Ellen Manyangu na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji wote serikalini wahakikishe vipaumbele vinavyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2025-2026 vinatafsiriwa vyema kwenye mipango ya taasisi zao. Taarifa na Goodluck Msola.
Amesema mpango huo umejikita katika kuendeleza na kukamilisha utekelezaji wa afua zinazotoa matokeo ya maeneo matano ya kipaumbele ya mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo wakati akiahirisha mkutano wa 17 wa Bunge la 12 bungeni jijini Dodoma, ambapo amesema serikali kupitia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji imewasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2025-2026. Amesema vipaumbele hivyo ni pamoja na kuchochea uchumi shindani pamoja na shirikishi, ili kuimarisha uwezo wa uzalishaji wa bidhaa hususan za viwandani pamoja na utoaji huduma za ukuzaji uwekezaji pamoja na biashara. Wakati huo huo, waziri mkuu amesema serikali imeendelea kusimamia makusanyo katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2024 2025 ambapo jumla ya shilingi trilioni 11.55 zimekusanywa kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio hayo yanatokana na mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali. Mikakati hiyo ni pamoja na kuendelea kuimarisha na kuhimiza matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika ukusanyaji wa mapato na kuhamasisha matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Mapato Tanzania inayoongozwa na Bwana Mwenda na taasisi zote zinazohusika katika ukusanyaji wa mapato kwa kazi nzuri wanaoifanya. Aidha, niwapongeze wananchi wote kwa kujitoa kwa dhati na kuhakikisha kuwa wanalipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Sanjari na hayo, waziri mkuu ametumia fursa hiyo kuwahimiza wafanyabiashara kote nchini kutoa risiti na wananchi wahakikishe wanadai risiti kila wanaponunua bidhaa.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi imesema itaendelea kuimarisha ulinzi katika miradi ya kimkakati ikiwemo sekta ya usafirishaji, huku ikieleza utayari wa serikali katika kushirikiana na sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Taarifa ya Goodluck Msola.
Akizungumza kwa niaba ya waziri wa uchukuzi katika uzinduzi wa muonekano mpya wa magari ya kampuni ya Isuzu, mkurugenzi wa usafirishaji na miundombinu kutoka Wizara ya Uchukuzi Shomari Omari Shomari amesema serikali imeimarisha ulinzi dhidi ya miradi ya kimkakati ili kuepusha hujuma kama ambavyo ziliripotiwa katika moja ya mradi wa reli ya kisasa ya SGR.
Nitoe shukrani hizo kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha na kutengeneza fursa za uwekezaji na fursa nyingine kupitia ujenzi wa nchi yetu, kupitia ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi ikiwemo miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, viwanja vya ndege na vingine vyote, lakini na shughuli nyingine zote zinazofanyika nchini kwetu kwa mustakabali wa kuimarisha nchi yetu na kuweza kupata maendeleo yanayotakiwa ili kubakia kwenye uchumi wa kati.
Kwa upande wake, balozi wa Kenya nchini Tanzania Isaac Njenga pamoja na balozi wa Japani nchini Tanzania wamesema sekta ya usafirishaji hasa eneo la miundombinu kwa upande wa Tanzania limeonekana kukua kwa kasi, hali inayochangia hata kasi ya uchumi kuendelea kukua. Hivyo wao kama mabalozi wa mataifa yenye mchango hususan katika maendeleo watahakikisha wanaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika ukuaji wa maendeleo hayo. Naye Rita Kavashe, mkurugenzi wa kampuni ya Isuzu East Africa na mwakilishi wa kampuni ya Al Mansur, wakiwa ni wawekezaji nchini Tanzania, wamesema nia yao ni kuingiza magari ambayo yana sifa pamoja na kutumia gesi ili kuunga mkono kampeni ya utunzaji wa mazingira.
Isuzu kama kampuni hatuna teknolojia moja peke yake ambayo tutakayoitumia katika siku za usoni. Sasa hizi tuko katika hali ya kufanya research, teknolojia gani ambayo tutatumia katika nchi gani. Kwa mfano, Tanzania ni nchi ambayo iko na asilimia kubwa sana ya natural gas, CNG gas. Pengine magari ambayo tutakayoleta katika nchi ya Tanzania yatatumia CNG gas. Unaweza kukuta nchi zingine tunaweza tumia electric depending on the raw material that is available in the country. So kampuni yetu haitatumia teknolojia moja. Tutaangalia teknolojia, tutaangalia mambo ya regulation ya nchi tofauti zinavyosema kuhusu teknolojia mpya, na tutaleta magari yanayostahili ambapo raw material inapatikana kwa urahisi.
Nikushukuru sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Wakala wa nishati vijijini REA inatarajia kuanza kutekeleza mradi wa kusambaza umeme katika vitongoji vipatavyo 180 katika mkoa wa Tabora unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 19, ambapo zaidi ya kaya 5940 zinanufaika na mradi huo. Taarifa ya Joseph Ndau kutoka Tabora inasomwa na Nancy Ibrahim.
Maafisa kutoka wakala wa nishati vijijini REA wamemtambulisha mkandarasi huyo kampuni ya Sinotec kutoka nchini China ambaye alishinda zabuni ya kutekeleza mradi huo kwa gharama ya shilingi bilioni 19.
Amesaini mkataba tarehe 20 Agosti mwaka huu. Ni mkataba wa miaka miwili ambao tunategemea mwakani mwezi Septemba atakamilisha mradi huu. Ni muda wa miezi 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wigo wa mradi huu ni atajenga Njia ya umeme ya msongo mdogo kilomita 360 na kuweza kuunganisha mashine umba 180 na kuunganisha wateja wa njia moja 500, 5400 na wa njia tatu 540.
Kwa sasa tushaanza kazi na tuko site, tunaendelea na survey ambayo tunatarajia kukamilika mwishoni wa mwezi huu wa Novemba na kuanza swala la construction katika vitongoji hivi.
Kwa sasa mkoa wa Tabora una jumla ya vijiji 724 na tulipoanza mradi wa kupeleka kwenye vijiji, kwa sasa tumebakiza vijiji takriban vitatu. Tuna kijiji kimoja katika wilaya ya Uyui na kijiji kimoja katika manispaa ya Tabora, na kwa sasa tayari wakandarasi wanaendelea. Na mkoa wa Tabora kijiji cha Kakurungu kesho tunaenda kukagua kwa ajili ya kukiwasha tayari.
Naye mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akamtaka mkandarasi huyo anayetekeleza mradi huo kuhakikisha anatekeleza kwa viwango vinavyokubalika.
Tunataka tukipita huko tusisikie kwamba sijui kulikuwa nini kimekwama, sijui nini. Kwa ahadi ni kwamba mwakani Septemba vijiji vyote hivyo, vitongoji vyote vitakuwa tayari umeme upo.
Hata hivyo, kwa mujibu wa wakala wa nishati vijijini REA, mwananchi yoyote anayehitaji umeme ambaye anaishi vitongoji vilivyotajwa atalazimika kulipia umeme kwa gharama shilingi 27,000 kama ambavyo wamekuwa wakilipa wakazi ambao wapo vijijini.
Taarifa ya Joseph Ndao imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Katika kuhakikisha sekta ya kilimo inazidi kuinuka ndani ya wilaya Njombe, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imekabidhi matrekta matano kwa wilaya Njombe ili zitumike katika mradi wa BBT unaotekelezwa ndani ya halmashauri tatu za wilaya hiyo ikiwemo halmashauri ya mji wa Njombe. Taarifa zaidi tuungane na Ibrahim Lele kutoka Njombe.
Akipokea matrekta hayo, mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Gwakisa Kasongwa amesema kuwa mkoa wa Njombe una fursa nyingi za kiuchumi, hivyo anaamini ujio wa matrekta hayo utasaidia kuinua sekta ya kilimo na kuongeza fursa kwa vijana kushiriki katika shughuli za kilimo.
Kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana anaofanya kwenye sekta ya kilimo. Na kwa hapa sisi tumepata fursa katika halmashauri ya mji wa Njombe na tumeandaa eneo pale Kisilo ambako ndo itakuwa park house ya hizi trekta zetu 5. Na kwa kweli nipende kushukuru sana idara ya kilimo, vijana 10 wamekuwa recruited kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ya kuendesha hizi trekta. Kwa hiyo matrekta haya yataendeshwa na vijana wa Njombe na vijana wa halmashauri ya mji ambao ni wa eneo hili. Kwa hiyo ni ajira pia imepatikana kwa vijana, lakini pia kila mwananchi ataweza kukodi kwa bei nafuu, kwa bei nusu ya ambayo ingetakiwa watu kukodi.
Agata Mhaiki ni katibu tawala wa mkoa wa Njombe amesema kuwa serikali ya awamu ya sita imeonyesha mwanga mkubwa katika sekta ya kilimo, huku Kurusum Sadiki, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe, akisema kuwa anaamini vijana wa Njombe watanufaika na ujio wa matrekta hayo.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kupa uwezo sisi viongozi wanawake tuliopo halmashauri ya Njombe, mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe. Tumepewa pia matrekta kama tunavyoona kwa ajili ya kilimo cha BBT, project yetu ya BBT kama tulivyoianzisha mwaka jana. Sasa hivi tunaendelea na progress na hayawi hayawi finally yamekuwa. Kama tunavyoona tumepokea matrekta matano, lakini pia kuna vijana ambao wamepewa uwezo wa kuendesha hayo matrekta. Tunashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano wenu, na tuko hapa kuendeleza hii project yetu ya BBT.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuona halmashauri ya mji Njombe na Njombe nzima kuweza kutuletea huu mradi wa BBT, na siku ya jana tumeweza kupokea matrekta matano kama mnavyoyaona na majembe yake pia. Ninaamini vijana wataweza kufurahi na wataweza kukamilisha ndoto yao.
Baadhi ya wananchi kutoka wilaya ya Njombe akiwemo Tea Haule na Paul Elisha Vigao wametoa hisia zao baada ya matrekta hayo kuwasili Njombe.
Kuhusiana na serikali kuleta trekta ni jambo zuri, maana hiyo wananchi watakuwa wanapata urahisi na wanaokoa muda wa kilimo, na asilimia kubwa trekta inarahisisha kazi.
Tunaomba mbolea, mbolea ije kwa wingi, pia bei ishuke ili wananchi wafaidike.
Mtazamaji wa TVE Habari, nyuma yangu ni Matrekta matano ambayo yamekabidhiwa hapa katika halmashauri ya mji wa Njombe kutoka Wizara ya Kilimo, ambapo lengo ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inazidi kustawi zaidi katika halmashauri ya mji wa Njombe na wilaya ya Njombe. Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Shukran sana Ibrahim Mlele kutoka Njombe na taarifa hiyo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Kinondoni TAKUKURU imefanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektronic katika manispaa ya Ubungo na kugundua changamoto za kutokufuata sheria na taratibu kutoka kwa baadhi ya wakusanya mapato. Taarifa iliandaliwa na Recho Chache na somwa na Nancy Ibrahim.
Aidha, taasisi hiyo imefanya uchambuzi wa huduma za maji ambapo unaonesha changamoto katika kusoma dira za maji za DAWASA manispaa Kinondoni, ikiwemo ucheleweshaji wa usomaji na usomaji usio sahihi wa dira kutokana na ukungu na matatizo ya mtandao. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU Kinondoni Christian Nyakizee wakati akizungumza juu ya semina kwa maafisa ustawi wa jamii na askari polisi dawati la jinsia na watoto wa mkoa wa Kinondoni.
Wa mfumo wa utoaji wa huduma tumegusia eneo la DAWASA ambapo linahusu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo imebainika kuwepo kwa changamoto kadhaa katika utengenezaji wa ankara unaotokana na uwepo wa dira za maji ndani ya makazi ya wateja, hivyo kupelekea ucheleweshaji kwenye usomaji wa dira kutokana na kutozifikia dira kwa wakati. Baadhi ya dira kuwa na ukungu, hivyo kupelekea kusoma mita usio sahihi. Mfumo wa ankara yani MAJIS unasimamiwa na EGA hukumbwa na changamoto za mtandao kipindi cha zoezi la usomaji dira na kukosekana kwa ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wateja kipindi cha usomaji dira.
Katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kuendelea kuelimisha wananchi madhara ya rushwa na wahamasike kushirikiana na TAKUKURU kutokomeza rushwa. Hata hivyo, kwa upande wa elimu, TAKUKURU imefanikiwa kufanya semina ya mikutano mbalimbali pamoja na kuanzisha klabu 36 za wapinga rushwa ili kupokea malalamiko 104 ambapo 72 yalihusu rushwa.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani wilayani Geita limesema halitakuwa na msamaha kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto bila leseni, huku wale ambao hawajapata mafunzo rasmi ya udereva wakitakiwa kutumia nafasi walionayo kusoma na kupata leseni ili kuzingatia sheria. Taarifa ya John Maduka kutoka Geita.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa usalama barabarani wilayani Geita, mrakibu wa polisi Lazaro Masembo, wakati akihitimisha mafunzo ya udereva kwa watumishi wa umma, mafunzo yaliyoratibiwa na chuo cha udereva cha Nyanza kilichopo mjini Geita. Masembo amesisitiza kuwa ni muhimu kwa madereva kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa na sheria za usalama barabarani.
Jeshi la polisi halina muhali kabisa na madereva ambao hawataki kukata leseni. Sio tu kwamba ambao hawataki, lakini pia kule barabarani hakuna nafasi kwa dereva ambaye hana leseni kutamalaki. Sheria yetu ya usalama barabarani inakataza. Kwa sisi hatuna namna ambavyo tutamvumilia dereva ambaye ataingia barabarani akiwa hajakamilika. Tutachukua hatua ikiwa ni pamoja na kumkamata, kumfikisha kituo cha polisi na baadaye kumfikisha mahakamani ambapo atachukuliwa hatua stahiki.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo cha udereva cha Nyanza, Damian Makungu, amesema chuo hicho kimekuwa kikitoa mafunzo kwa watumishi wa umma kwa lengo la kuwafundisha upya na kuwakumbusha mambo muhimu wanayotakiwa kuzingatia wanapokuwa barabarani.
Muda wa mafunzo ya darasani au kwa vitendo ni muda mrefu, ni kila baada ya miaka 5 kwa mujibu wa leseni za Tanzania. Sasa katika kipindi cha miaka 5 hapa katikati mtu anaweza akasahau, hivyo tuna jukumu la kumkumbusha.
Lakini leo hii nitoe shukrani kwa uongozi wa hospitali ya mkoa ya rufaa hapa Geita Sababu tokea tarehe 15 mwezi wa 10 tulianza darasa la ndani kwa maana ya theory.
Wanufaika wa mafunzo hayo ambao ni watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita wameelezea jinsi mafunzo hayo yalivyowasaidia katika kuboresha ujuzi wao na udereva na kuzingatia usalama barabarani.
Binafsi ni shukuru hichi chuo cha Geita Nyanza kwa kuweza kuja kufundisha mafunzo ya usalama barabarani pamoja na udereva. Tunashukuru sana kwa sababu ni mara chache sana kupata mafunzo kama haya, na kutokana na ufinyu wa ratiba na muda unavyobana kwa watumishi hasa wa sekta ya afya.
Kwa kweli katika mafunzo haya tumepata elimu nzuri sana ambayo inatusaidia kujua sheria za barabarani ni namna gani ambavyo tunatakiwa tuendeshe magari kwa umakini zaidi ili kuweza kupunguza ajali ambazo kama tungekuwa hatujapata mafunzo labda zingeweza kutokea.
Hivi vyama vinavyotoa mafunzo ya usalama barabarani viwafikie wafanyakazi, kwa sababu chama cha wafanyakazi tunapata taarifa nyingi sana zinazohusiana na wafanyakazi kupoteza maisha barabarani.
Mkubwa ambao umeendelea kutolewa ni kuhakikisha kwamba madereva wanapata elimu ya usalama barabarani ambayo itawasaidia kujikinga au kujiepusha na ajali ambazo zinatokana na kutokuelewa alama na viashiria vya hatari pindi wanapotumia barabara. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Shukran sana Joel Maduka kutoka Geita na taarifa hiyo. Wanawake wamehamasishwa kufanya tafiti ili watatue changamoto zinazokabili, kwani kwa mujibu wa ripoti ya UNESCO asilimia 30 pekee ya tafiti ndio zinafanywa na wanawake na asilimia 70 ya tafiti zinafanywa na wanaume. Hazra Omari ameandaa taarifa.
Hayo yamebainishwa na mtafiti na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe, Nsubiri Mwalukasa, wakati wa jukwaa la kuhamasisha wanawake kujikita kwenye tafiti barani Afrika lililofanyika jijini Arusha, ambapo anaeleza umuhimu wa wanawake kufanya utafiti.
Sisi kama wanawake ambao tunafanya tafiti, mimi mwenyewe nimefanya tafiti karibia miaka 20 sasa. Kuna umuhimu sana wa kuwa na wanawake. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kwamba tafiti nyingi zikifanywa na wanaume ambao ni sahihi na ni nzuri, lakini unakuta mawazo mengi yanakuwa ya kwao kwa sababu wenyewe ndio wanafanya tafiti. Lakini tunasema kwamba tukiunganisha na wanawake then tutakuja na solution ambazo zitakuwa zimebeba mawazo ya wanawake na wanaume kwa pamoja.
Why is the Women in Research Manifesto so important to the youth of Africa and especially to the young ladies? Because if we don't research from the female perspective, we will be missing the viewpoint of 50% of the population. Often when we do research from the male perspective only, if only men are researching, we miss that vital viewpoint that comes from women.
Dr. Caroline Mose ni mtafiti kutoka nchini Kenya ambaye amejikita kuwashika mkono wanawake wanaofanya tafiti Afrika Mashariki. Anasema wanawake wanaweza kupata majibu ya changamoto zinazowakabili wakifanya tafiti.
Kuna mambo ambayo ni kina mama ambao wanaweza kuelewa. Hiyo ni kumaanisha wakiwa kwenye research, wako pale wanafanya utafiti, it means hata zile solutions zile to various challenges, challenges za watoto, challenges za kina mama, challenges hata za climate change. Inamaanisha tukiwaondoa kwenye research, tunaondoa kupata ideas, kupata kazi, kupata innovations ambazo wale kina mama na wasichana wanaweza kuvumbua.
Young women is that you must be focused. You must reflect and decide what you would want to be. And in fact, this is why having role models they are looking up to is extremely important. And many times I say that young people who want to pursue careers must identify their role models.
Licha ya jitihada kadhaa zinazofanyika, lakini wanawake wamekuwa wakikwamishwa na mambo mbalimbali wakati wa kufanya tafiti zao, ikiwemo ukosefu wa fedha na majukumu ya malezi ya familia.
The challenges that we women face when they are in research and academia, there are too many, starting from funding, mentorship, leadership also, and lack of policies at the institutional levels.
Katika mambo ambayo yametiliwa mkazo ni pamoja na kusisitiza wanawake kufanya tafiti hususan mabinti, Lengo ni kutatua changamoto zinazowakabili wanawake na jamii kwa ujumla. Mimi ni Hazla Omar, TVE.
Ni taarifa yake Hazra Omari. Shughuli za uchimbaji madini, ukataji miti hovyo na ufugaji holela zinatajwa kuendelea kuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira wilayani Butiama mkoani Mara na hata kuilazimu serikali kuanza kuchukua hatua kali. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Katika wilaya hii ya Butiama zipo shughuli nyingine za kibinadamu ikiwemo uchomaji mkaa pamoja na uchimbaji wa madini ambazo zinatajwa kuwa tishio dhidi ya uharibifu wa mazingira. Na ili kunusuru hali hii, serikali wilayani hapa inakuja na mikakati ya kukabiliana na uharibifu huu unaotokana na shughuli za kila siku za wakazi wa eneo hili.
Kwa hiyo wanatumia fursa ya maeneo ya hifadhi kuvamia na kwenda kukata miti, kuchoma mkaa kwa ajili ya kupata kipato ili kuendesha maisha yao. Shughuli za uchimbaji wa madini kwenye maeneo mengi wanatumia mirunda ama nguzo, kutafuta nguzo, kusimamia sheria ambazo zipo, lakini kutoa mafunzo kwa vikundi, kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na uhifadhi wa mazingira. Kwa kufanya hivyo, tutasaidia kurejesha uoto wa asili kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa ambayo inapatikana wilaya ya Butiama.
Juhudi mbalimbali kwa sasa zinafanyika ili kulinda uoto wa asili katika maeneo yenye milima kwa lengo la kuondoa uwezekano wa kuharibiwa, kama ambavyo uharibifu wa mazingira umefanyika kwa kiasi kikubwa katika maeneo tambarare ambapo pia wananchi wanaelezea hali hii.
Letu jingine ni kuhakikisha kwamba uoto wa asili unarejea, hasa kwa kuhakikisha tunahamasisha wakulima pamoja na watumiaji wa safu za milima kuhakikisha kwamba hawafanyi uharibifu wa mazingira.
Mazingira yetu yote tulikuwa tukitegemea mlimani, kukata miti, kujengea, kukata miti, kuchoma mkaa, kupata fedha angalau kujikimu na maisha. Lakini kwa leo hali sio nzuri.
Nimejifunza kulingana na kina mama tuna uharibifu kulingana na kukata kuni na mkaa. Kwa kuna miti mingi, lakini tumeangalia kuanzia 2004 hadi kufikia leo 2024 uoto wa asili uko chini sana.
Ni mpango wa serikali, taasisi, wananchi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuzidisha mapambano na juhudi katika ulinzi na uhifadhi wa mazingira, huku hatua mojawapo inayochukuliwa ni upandaji wa miti katika maeneo yaliyoharibiwa ili kurudisha uoto wake wa awali.
Shukran sana Adam Kadutu kutoka Mara. Chama cha ushirika wa wachimbaji wadogo wa madini katika mlima wa Ifugandi wilayani Nyang'hwale mkoani Geita kimeiomba serikali kutatua mgogoro katika mlima huo kati ya chama hicho na kampuni ya Silats Investment Company Limited ambao umesababisha kusitishwa kwa shughuli za uchumi katika eneo hilo. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama hicho cha ushirika Zabroni Masenga amesema baada ya makubaliano ya kisheria na kampuni hiyo kwa ajili ya wachimbaji hao kuanza kufanya kazi, kumekuwepo na vikwazo vingi ambavyo vimesababisha kusitishwa kwa shughuli katika eneo hilo na kusababisha mgogoro ambao umekwamisha kuendelea kwa shughuli za kiuchumi.
Tangu tulipokwenda na akapata hiyo leseni hadi sasa tumeandika barua kumwambia yeye ili aweke leseni, atuonyeshe mpaka yake ya leseni, lakini hadi sasa hajawahi kuonyesha. Tumeenda kwa RMO ambaye ni kamishina mkuu wa madini wa kimkoa, ikashindikana. Tumeandika barua mpaka kwa mkuu wa wilaya, tumeandika barua ipo mpaka kwa mkuu wa mkoa na viongozi wengi, ili tuweze kupata mwafaka wa hii eneo na tuweze kupata mipaka yake. Lakini hadi sasa tunayoongea leo, hiyo mipaka haijaonyeshwa, na mpaka sasa hivi ndio maana huu mgogoro unaona tukawa tumepanga. Baada ya hapo tulipokuja hapo tukawa tumetengeneza mpango kazi wa kufanya kazi ili tutoe hatarishi eneo hatarishi ambalo liko kwenye eneo hili.
Kwa upande wake, katibu wa chama hicho pamoja na mjumbe wamesema kuwa chama hicho kina wanachama 175 ambao wanafanya kazi na watu zaidi ya 2000, ambapo mpaka sasa ni takriban miezi 7 wachimbaji hao hawafanyi kazi, hali ambayo imewarudisha nyuma kimaendeleo.
Eneo hili wanachama walioko hapa ni zaidi ya wanachama 175, lakini wanachama hao wanafanya kazi na watu wasiopungua zaidi ya 2000. Lakini pamoja na hayo yote watu wanaotegemea mradi huu au milima hii, kwa maana hizi leseni, wanakijiji waliozunguka hizi leseni ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo tunaathirika pakubwa sana.
Chanzo kikubwa ambacho kinaonekana ni tatizo lililofikia mahali hapa ni namna ya utendaji, Lakini pia na shida ambayo imetokea kwenye eneo kwa maana ya usalama. Tulitegemea baada ya kuletewa ripoti ya kuhusiana na swala la usalama, kilichokuwa kinafuatwa ni namna gani ya utekelezaji wa usalama wenyewe, lakini badala yake kumekuwa kuna mambo mengi sana ya kuzungusha. Natoa mfano, hawa watu wamechanga milioni 812 na zaidi, lakini zimekaa benki zaidi ya miezi 4 sasa hivi, na mgogoro na miezi 7, na kijiji kinategemea hizi shughuli. Tayari unaona namna gani watu tunaathirika.
Nao baadhi ya wachimbaji wadogo wameeleza athari walizozipata tangu shughuli katika eneo hilo kusitishwa, ambapo kwa sasa hawana sehemu ya kujiingizia kipato. Hivyo wameiomba serikali kuliangalia swala hilo.
Ila kutokana na kusimamishwa mlima huu, watu wengi wametaabika sana. Wengine wale wanapigwa kwa kuiba, kwa sababu wanakosa mapato, hapati chakula, hafanyi kazi yoyote. Sasa tunaomba serikali, kama serikali itusikilize na sisi wachimbaji wadogo tupate, ili tupate haki yetu. Maana bila kupata haki yetu hata serikali haiwezi ikapata faida yote.
Yaani sisi wananchi wa Ifugandi, yani tunasikitika sana. Tumesumbuliwa na mtu mmoja tu ili sijui Ifugandi tuikimbie, wakati wananchi wote wa Ifugandi wanaoangalia huu mlima. Tunamuomba Mheshimiwa Rais aliangalia hili tatizo kwa sababu tumeumia mno. Sisi saizi tumeathirika miezi 6 hivi.
Akizungumzia kuhusu malalamiko hayo, meneja wa mgodi huo kutoka katika kampuni inayolalamikiwa amesema kusitishwa kwa shughuli katika eneo hilo ni kwa sababu za kiusalama.
Walikuja wakaguzi kutoka ofisi ya madini mkoa wa kimadini Mbogwe, wakakagua hizo duara hizo, huo mgodi huo, hiyo sehemu ilikuwa ni mbovu zaidi, unaona, ikabidi kwamba hiyo sehemu waisimamishe, unaona, wakatoa maelekezo hiyo sehemu lazima ifanywe uchimbaji ambao ni wa open casting, unaona. Hasa imefikia hatua kati ya mweleseni na wachimbaji wadogo ambao ni ushirika wameshindwa kukubaliana, unaona. Lakini sasa ishu kubwa kabisa hadi wameenda kwa RMO ambayo ni afisa madini wa kimkoa Mbogwe, imeletwa barua ambao sasa inatakiwa kwamba wale wachimbaji wadogo ambao ni ushirika ni pamoja akiwemo na mkurugenzi mweleseni wameitwa kwenda Dodoma tarehe 18 kwenda kusuluhishwa.
Kwa muda huu nipo katika mlima wa Ifugandi uliopo hapa wilayani Nyang'hwale, na kwa nyuma yangu ni vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha na uchimbaji mdogo mdogo katika eneo hili, ambapo kubwa zaidi wameiomba serikali kuingilia mgogoro uliopo hapa kwa muda mrefu ambao basi umesababisha wao kuzuiliwa kuendelea na shughuli zao ambazo zimekuwa zikiwaingizia kipato. Kutoka hapa katika mlima wa Ifugandi wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, Emmanuel Meshak, TVE.
Shukran sana Emmanuel Meshak na taarifa hiyo. Taasisi ya Hizbut Tahrir kwa kushirikiana na mamia ya Waislamu nchini wamefanya dua maalum na kulaani matukio ya ukatili na mauaji dhidi ya wanawake, watoto na Waislamu kwenye ukanda wa Gaza, ambapo wamezitaka nchi za Kiislamu duniani kuto kufumbia macho vitendo hivyo. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeo.
Hii ni sehemu ya dua iliyosomwa katika msikiti wa Bimtumwa uliopo Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam.
أحد. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين وفي لبنان وفي سوريا وفي اليمن وفي العراق وفي كل مكان يا رب العالمين.
Akizungumza wakati wa dua hiyo, msemaji na msimamizi wa kitengo cha habari kutoka Hizbu Tahrir, Sheikh Masudi Mselem, amesema vitendo vinavyoendelea ukanda wa Gaza dhidi ya Waislamu wa Palestina vinasikitisha na havikubaliki. Aidha, Sheikh Mselem ameyataka mataifa mbalimbali ya Kiislamu duniani kutofumbia macho vitendo hivyo ambavyo mbali na kuathiri maisha ya Wapalestina, mataifa mengine jirani ya Kiislamu yameanza kuathiriwa.
Kwa hakika ni zaidi ya mwaka mmoja sasa Mayahudi wakibebwa na nchi za Magharibi, hususan Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, wameendelea kwa mfululizo kuua Waislamu kwa halaiki, kubomoa majengo, kubomoa miundombinu, kubomoa misikiti, kubomoa vituo vya afya na kufanya kila ambalo hapaswi Muislamu na mwanadamu kufanyiwa. Kama hiyo haitoshi, adui anaendelea kuvamia nchi mbalimbali za Kiislamu. Ameshavamia karibu nchi sita: Irani, Syria, Lebanoni, Iraki na Yemen.
Kwa kipindi hicho ameshapiga sehemu zote hivyo Myahudi, na anafanya hayo kwa msaada wa vibaraka nchi jirani, lakini vile vile na msaada mkubwa kutoka Marekani.
Awali akisoma hutuba ya swala ya Ijumaa kabla ya dua hiyo iliyofanyika baada ya swala ya Ijumaa kwenye msikiti wa Bimtumwa Tandale kwa Mtogole, Sheikh Ramadhani Moshi amesema sanjari na watu kupoteza maisha, pia huduma muhimu za kijamii ikiwemo shule na hospitali zimeathiriwa kwenye ukanda wa Gaza.
Watu wanapiga kelele, watu wanakufa, fala mujibu, hakuna penejibu. Mtume anawaambia Waislamu, inna dima'akum amwalakum a'radakum haramun alaikum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hakika damu zenu nyinyi Waislamu na mali zenu na heshima zenu haramun alaikum, ni haramu kwenu nyinyi. Haramu kumwaga damu ya Muislamu, haramu kuvunja heshima ya Muislamu, haramu kuharibu mali ya umma wa Uislamu. Leo wapi majeshi katika umma wa Kiislamu wapo malaki kama si mamilioni, hawana zaidi ya kusubiri maagizo ya watawala wao waweze kutekeleza maagizo ambayo yanamkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala.
Dua na matamko hayo ya kulaani ukatili huo yametolewa kwa kutumia lugha mbalimbali ikiwemo lugha ya Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe huo duniani kote.
Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki ya Taifa ya Biashara yatarajiwa kutoa bima za afya na magari kwa watakaofungua akaunti na kuweka amana kupitia benki hiyo.